Ngoja Kabora tuione kwanza vizuri ngazi.
Sasa ngoja wewe kanyaga. Mimi nitakaa nigandamize.
Yaani ishikilieni usivute.
Sasa ngoja mimi nigandamize kwanza. Shika hiyo kamba fresh.
Hiyo ndio tunajishikia.
Hapo eh?
Utahitaji huku.
Kwanza. Ngoja niingie na mimi.
Naona shuka.
Mwaka kidogo na mpaka ule
Ni ngale huyo.
Maji yenyewe yashaisha.
Maji yameisha? Sasa ngoja amia upande wa pili tukupe hii nani?
Nipe huku.
Huku iko leta huku.
Pita mbali.
Shika hiyo eh. Angalia inakuja.
Kabora. Ah, ngoja ngoja.
Mimi namuona. Fresh eh? Unashuka Msagati? Amia upande wa pili Msagati tena ashuke hapo.
Huku anakunya mno huko wanawaambia wasinye huko.
Hawanyi tena tushawazuia. Angalia ngazi siteleze hiyo.
Nimeshikilia hiyo.
Msagati njoo upige chini.
Sogea zako ni vipi?
Hii ngazi nani hii kamba inaitwa parefu. Mbona parefu pale?
Yaani hapa kila kitu kinaonekana.
Eh?
Kila kitu kinaonekana lakini hamna.
Sasa hebu amia upande wa pili Msagati aje naye akusaidie.
Akiwa anashuka niambie mama.
Haya, Msagati shuka chini.
Habari ya mchana.
Yala mama.
Sawa, asubuhi tulisikia taarifa kwamba inasemekana kuna watoto au mtoto ametumbukia kwenye shimo hii kwenye shule hii ya sekondari ya Oltroto ambapo pia kuna shule ya msingi. Kwa hiyo tukachukua jitihada za haraka za kufika hapa kujua kwamba ni kitu gani kilichotokea. Kwa hiyo hatua za haraka haraka zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kuhakiki watoto wote ambao wanasoma kwenye shule hii. Kwa hiyo tulijiridhisha asubuhi ile mapema kabisa kwamba idadi ya wanafunzi walioripoti leo shuleni ipo hata wakati ule tunapata hiyo taarifa. Lakini kwa sababu ni taarifa tumeipokea ambayo inaonyesha pengine kuna mtoto ametumbukia hapo, tukasema lazima tuifanyie kazi ipasavyo. Wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji walifika hapa mapema kabisa na wamefanya kazi hii kubwa ya kuondoa haya maji, lakini na kutumbukia huko kuangalia kama kuna kitu chochote ambacho ni hatari. Kwa hiyo wamemaliza hiyo kazi na tumejiridhisha pasipo shaka kwamba hakuna mtoto aliyetumbukia kwenye shimo hili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, taarifa ile tumeifanyia kazi na kwamba hakuna mtoto aliyetumbukia au kupoteza maisha kwenye tukio hilo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini na kufika hapo haraka, kwa sababu ilichukua ni kama dakika 10 tu hivi wao walishafika eneo hili na kuanza kazi. Lakini pia tunawashukuru sana wenzetu wa Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka mjini hapa Arusha, AUSA, kwa kuleta hiyo gari mapema ambayo imesaidia kunyonya maji kwenye eneo hili. Tuwashukuru pia viongozi wote wa kata hii ya Oltroto na wenye viti, lakini pia na wananchi ambao mmeguswa mkasema wacha na sisi twende tukashiriki kuhakikisha kwamba kama kuna mtoto ametumbukia tuweze kumuokoa na hatua zingine ziweze kuchukua. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuja, lakini kama nilivyozungumza kwamba hakuna mtoto yote ambayo amepotea. Kwa hiyo tunahitimisha zoezi hili saa hizi.
Na tuseme kwamba imetusaidia sisi kutupa kama funzo ili tuweze kuchukua hatua na maeneo mengine kufuatilia na kujua hali huko ikoje. Kama kuna sehemu kuna mfuniko wa choo uko wazi, ili tuweze kuchukua hatua. Lakini pia na kutoa elimu kwa viongozi wanaosimamia hizo taasisi kama hapa shule, kwenye hospitali, zahanati, kuchukua hizo tahadhari ili tuendelee kulinda maisha ya watu wote wanaotumia kwenye maeneo haya. Niwashukuru sana watumishi wenzangu tuliotoka halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa kuja hapa mapema na kuratibu shughuli yote. Nawashukuru, najua mmefanya kazi si ndogo, ni kubwa. Na mpaka sasa hivi kwa kweli tunasema tumefanikiwa, na hatua za kuendelea kudhibiti na kuimarisha ulinzi na usalama kwenye shule hii utaendelea, si tu kwenye vyoo, pia hata mazingira yanayozunguka shule. Tuwashukuru sana wazazi kwa jitihada mbalimbali ambazo mmezionyesha na michango ya hali na mali kwenye kuboresha shule zetu hizi. Tuendelee nazo. Shule yetu tunaona hatuna uzio, tuendelee kupitia viongozi wetu wa vijiji na wakati. Ikiwezekana, Mheshimiwa Diwani, tufunge uzio, kwa sababu vitu ambavyo ni hatarishi vya hapa si tu kwenye vyoo, pengine hata watu wale wanaoweza kuingia kwenye maeneo haya na mifugo ile inayoingia ikaharibu mazingira mazuri ya kwenye eneo hili. Pia tuendelee kuchukua hatua kwa kushirikiana na viongozi na wananchi, na sisi halmashauri tupo tayari kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu, kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi, lakini pia na taifa letu. Kwa hiyo itosha kusema kwamba leo hii tumemaliza hii kazi na kwamba hakuna mtoto aliyetumbukia kwenye shimo hapa katika shule ya msingi na sekondari ya Oltroto. Nawashukuru sana na niwatakie mchana mwema, na niwaombe sasa wananchi tutawanyike ili shule sasa iweze kurudi katika utaratibu wake wa kawaida. Nawashukuru sana.
Kipekee kibinafsi pia basi niungane na mkurugenzi na wataalamu wetu wote walioshiriki zoezi hili, na kama alivyosema mkurugenzi, tuhakikishie wazi kwamba mmeona walichokifanya zimamoto huku. Manake tumejiridhisha kwa macho yetu meupe kwamba hakuna kiumbe chochote, sio tu binadamu, kiumbe chochote kwenye shimo hili. Kwa hivyo muondokane na taharuki na hofu. Tusaidie pia kuweka taarifa sehemu mbalimbali, maana kuna wanaosambaza uongo. Mmeona wenyewe shimo lilivyo. Kwa kweli zimamoto tunawashukuru sana. Zimamoto na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko hapa, kazi mliofanya ni kubwa sana. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi sasa, tuendelee kushirikiana kwa hali na mali, kwa nguvu zenu na za kwetu viongozi wenu na serikali kuu, kuweza basi kukamilisha majengo yetu mapya ya shule ya sekondari Oltroto. Tayari tuna shule mpya ya sekondari Oltroto hapa, ina watu zaidi ya 250. Tuna shule yetu ya msingi Oltroto. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana hasa kwa wale wazazi na wananchi. Tunafahamu hali halisi tunavyoshikana huko kwenye vijiji vyetu na vitongoji kukamilisha basi mustakabali wa shule yetu ya sekondari. Lakini basi tukio hili la taharuki mimi nilisema kwamba limetukutanisha pamoja kwa sababu ni taharuki tu, lakini hakuna chochote. Kwa hivyo tuondoe akilini zana kwamba kuna wanafunzi wako huku, hawapo. Sambamba na hilo, wazazi muendelee basi kuwahimiza watoto waje shuleni na muhakikishe usalama wa watoto wenu wakiwa manyumbani kule, kwa sababu serikali inahakikisha usalama wa watoto wakiwa hapa shuleni. Na ndio maana tumejiridhisha kuanzia asubuhi kwenye roko za wanafunzi wa awali mpaka sekondari, wote wako salama. Walioko manyumbani, walioko hapa wako salama. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, kwa niaba ya uongozi mzima wa kata ya Oltroto, kwanza tutoe pole kwa hofu hizo na taharuki hizo, lakini pia tupongeze serikali yetu kwa kweli. Ningeomba tu tupige makofi matatu mazito kwa kazi iliyofanywa na jeshi la zimamoto hapa. Haikuwa kazi rahisi, tusingeweza wenyewe hapa, tungeshikana mashati, tungeburuzana, tungekwama. Kwa hiyo tunawapongeza sana, muendelee na moyo huu huu, sio Oltroto tu, ila kokote pale penye shida kama hizi ambazo zinagusa wananchi. Sambamba na hilo pia, mkurugenzi, timu yako yote ya wataalamu, kwa kweli tumepongeza ushirikiano wa hali na mali na nguvu zote ambazo zimeonekana hapo. Pia tuna viongozi wa vijiji vyote, wenye viti wa kijiji cha Osunyai, Kirevi na wa vitongoji, mabalozi, ndugu jamaa na marafiki wote. Baada ya kusema haya, tuhitimishe rasmi zoezi hili kwa kusema basi maisha ya kawaida yaendelee.
Majina yangu naitwa Esther Jonas. Sisi wakina mama kijiji cha Ilkrevi kuanzia saa 4 tuko hapa.
Tumemshukuru Mungu, hakuna kilichotokea, hakuna watoto waliokufa baba. Tunamshukuru Mungu sana, tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Tunashukuru ndio zimamoto waendelee kuwa na moyo huo huo. Mimi nilivyoambiwa zimamoto wameingia kule, hata hujafunika midomo yao, Mungu awatunze sana. Inaelekea wanatufanyia kazi njema, hilo nashukuru sana, ila ninachoomba mifuniko iwekwe.
Jina langu ni Hilda Loretu Molel. Ni balozi wa eneo.
Sauti kidogo mama.
Ni balozi wa maeneo ya karibu na shule. Tuliposikia mbiu ikipigwa kwa jina na gari, tulipata taharuki, tukakimbilia maeneo husika kwamba basi kuna mtoto aliyedumbukia kwenye chumba cha shule, lakini imebainika kwamba kweli hakuna mtoto aliyedumbukia chooni kwa saa hizi. Ni sasa hivi saa hizi ndio tulikuja kuona kwamba ni kweli kwamba hakuna mtoto aliyedumbukia chooni, ila iliwaletea wananchi taharuki kubwa sana, hasa wenye watoto wale wanaosoma mahali hapa.
Labda unatoa ushauri gani?
Ushauri ninaotoa ni kuhusu walimu na wanafunzi wawe makini sana katika ulinzi wa watoto, maana tunapowatuma watoto kuja shuleni tunategemea kwamba watakaa vizuri na walimu wao na wanafunzi wao, wahakiki watoto wako madarasani, wale wa utoro wawadhibiti wanaotoroka kwenye maeneo ya shule, ili isituletee taharuki kama hii ya leo, maana imetufedhesha miili na roho na nafsi. Tunamshukuru Mungu kwa kutenda hili, kwa sababu hatujategemea kwamba kweli hakuna mtoto huko chooni, ila tulikuwa tunamtumaini Mungu kwamba atathibitika kwamba ni Mungu katika eneo hili. Tunajua kwamba kuna shule ya msingi hapa, kuna sekondari, na tunajua shetani naye anafuatilia hili kwa ajili ya kuja kuharibu CV ya shule. Tunamshukuru Mungu sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.